Kwa sasa tumeona serikali inajaribu kuwapotoza ama kuwapotosha wananchi kwa kujaribu sasa kuanza kuwashika ama kuwashika, kuwapeleleza na kuwatishia viongozi ambao kidogo wanaonekana kana kwamba wako mrengo mmoja na naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo jambo ambalo linatendeka ni kwamba serikali haitaki kuzingatia malalamishi ama matakwa ya vijana wadogo ama vichipukizi ambao wameenda katika barabara zetu kuitisha accountability, kuitisha transparency. Kwa hivyo kwa sasa tunaonelea kwamba hii matishio ambayo viongozi hawa wawili haswa Mheshimiwa James Mwangi Gakuya, kwa jina lingine anajulikana kama Bazuu, na Mheshimiwa Benjamin Gathiru, kwa jina lingine anajulikana kama Mejja Donk. Hiyo kuitwa ile waliitwa pale katika ofisi za DCI na tarehe 31 mwezi wa Julai na bado kuanza kushinikizwa waweze kupeana simu zao ni njia tu mojawapo ya serikali kupotosha kama wananchi. Kwa hivyo ni muhimu sana serikali ijaribu kufikia matakwa ya vijana chipukizi, vijana ambao wanaenda katika barabara zetu wanaitisha nini? Kwa hivyo tusianze kutafuta viongozi badala ya kuanza kushughulikia mahitaji ambayo hawa vijana wanaitisha. Nasema pia they are winking at a girl in the darkness. So hiyo ni mambo ambayo si sawa hasa. Asante.